Mungu kwa dakika moja mbili, mwambie wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Siwasikii. Mm. Moja kila moja mwabudu Mungu. Nyanyua tu mkono wako mwabudu Mungu dakika moja mbili. Shika kapa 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 kapa. Mm.
6 mwezi wa 8. Wale waliokuja kama kawaida wajue kwamba sio siku ya kawaida. Rebo shakatabaya. Kete sekora baya ba. Saidia yule asijiumize. Rebo sekete kete kete. Uwepo wako leo kufunika hapa, e Bwana, ukabadilishe historia ya mtu mmoja aliyokuja.
Mungu atafanya kitu kikubwa kwenye maisha yako, hutaamini kwamba ni wewe. Asante, amejibu mmoja, huyu apokee. Wengine sijui unasubiri nini. Kuna kitu Mungu atafanya kwa mtu kwenye miezi 4 iliyobaki, watu hawataamini kwamba wewe. Nimekuja hapa, nimeona uwepo wa Mungu umetufunika hapa. Haya mambo yanafanyika, usije ukadhanie tunapoteza muda. Shaka taka taka kata kata kata. Utaiamini tarehe ya leo. Ninakupa siri kwa kifupi tu hapa, alafu tutaingia kwenye kumsifu Mungu. Niwapongeze wote, sijakuwa na nyie kwa miezi kadhaa. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa ameendelea kuwa uaminifu, na niseme maneno machache alafu tutaingia kwenye kumsifu Mungu. Huu ni mwaka wangu wa 4, huwa naandika kwenye mitandao ya kijamii, kila siku ya Jumapili, na leo nimeandika kitu na nataka nikisome hapa kwa dakika kadhaa, na kila muda nitakapopata mwaka huu, kama nitapata nafasi ya kusimama hapa, nitakuwa naliongelea hili jambo. Niliandika kitu leo kimesema nguvu ya shukrani katika kudhihirisha utukufu wa Mungu. Nguvu ya shukrani katika kudhihirisha utukufu wa Mungu. Nikasema, nikatoa mstari mmoja unatoka Yohana sura ya 11 mstari wa 41, unasema, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nikasema hivi, shukrani ni moja ya siri muhimu sana inayoweza kutumika kufunua utukufu wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Shukrani ni ufunguo wa kiroho unaoweza kufungua eneo lolote lililoshindikana kufunguka kwa kutumia mbinu nyinginezo. Narudia, shukrani ni ufunguo wa kiroho unaoweza kufungua eneo lolote lililoshindikana kufunguka kwa kutumia mbinu nyinginezo. Mbinu nyinginezo kama maombi, kufunga na vitu kama hivyo, sadaka. Shukrani inaweza ikafungua mambo yaliyoshindikana kwa njia zingine. Nikasema shukrani au Kiingereza gratitude ni neno lenye herufi zisizozidi 10 lililothibitishwa kimaandiko kufungua mambo yote magumu. Shukrani ni kama neno la siri, tunajua tunaita password, linaloweza kutumika kufungua mambo yaliyoshindikana. Popote palipo na moyo wa shukrani pana mpenyo mkubwa wa kuongezeka na kupata mambo makubwa zaidi. Popote palipo na moyo wa manung'uniko, kulalamika, kulaumu, pana kudumaa na kuzidi kupungukiwa. Ni kweli inawezekana kuna mambo Mungu bado hajajibu kwenye maisha yako. Shukrani ina nguvu ya kuyakamilisha yote. Narudia kwa ajili ya mtu mmoja hapa. Ni kweli inawezekana kuna mambo Mungu bado hajajibu kwenye maisha yako. Shukrani ina nguvu ya kuyakamilisha yote.
Amen.
Watu wengi si watu wa shukrani, wanatazama yale tu ambayo bado Mungu hajayatenda, wanaishia kuishi maisha ya malalamiko, manung'uniko na mashindano. Takwimu za kibibilia zinaonyesha kati ya watu 10 ni mtu mmoja tu mwenye moyo wa shukrani. Takwimu za kibibilia. Kwa hiyo kama tuko 100 hapa, ni watu 10 tu wana moyo wa shukrani. Tutaona wakati tunamshukuru Mungu hapa ndio utanielewa. Wengi hawataweza kushukuru, wataanza kuomba matatizo yao. Na sana sana shukrani kwa wapendwa ni ngumu zaidi, kwa sababu wanajua yote ya Mungu ameyafanya, kwa sababu wao wanaomba sana. Kwa hiyo Biblia na takwimu zinaonyesha kibibilia, kati ya watu 10 ni mmoja tu mwenye moyo wa shukrani. Kati ya wakoma 10 walioponywa ni mmoja tu aliyekuwa na moyo wa shukrani.
Nikasema Yesu Kristo alikuwa amejaa moyo wa shukrani. Alipoletewa mikate mitano na samaki wawili ili awalishe watu 5,000, ingekuwa ni mimi ningeanza kuomba. Yeye alitoa ile mikate mitano na samaki wawili, akasema, Baba, ninakushukuru. Akawagawia wale wote, wakala watu 5,000 na yakabaki. Alipofika kaburini kwa Lazaro, Lazaro amekufa siku 4. Biblia inasema akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa unanisikia. Nikamalizia kwa kusema Yeremia 30:19 inasema, tena kwao itasikiwa shukurani na sauti ya wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Ningetamani angekuwa anahubiri mtu mwingine hapa, mimi nimekaa huko. Yaani angeutaja huu mstari ningeruka na kushangilia. Angalia anachosema. Unajua kuna watu hawajajua kupokea mstari. Unajua kuna watu huu mstari anasema hivi, tena kwao itasikiwa shukurani na sauti wachangamkao. Kwa sababu hiyo nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Shukrani imebeba nguvu ya kuongezeka. Shukrani imebeba nguvu ya kutukuzwa. Shukrani imebeba nguvu ya kuinuliwa. Shukrani imebeba nguvu ya kuheshimiwa.
Amina, amina, amina.
Ni kiu yangu na shauku ya moyo wangu Mungu asikie sauti ya mtu mmoja ya shukrani kutoka kwa mtu aliyoko mahali hapa usiku wa leo. Nikasema unaweza kusema mwalimu, hujui tu ninachopitia.
Amina.
Ni kweli, lakini Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Amina.
Nikamalizia kwa kusema jitahidi miezi hii iliyobaki kumaliza mwaka 2023 uwe mtu wa shukrani zaidi kwa Mungu. Utauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa dakika chache nataka tuwapate watu ambao watamimina mioyo yao shukrani kwa Bwana. Usiombe. Sasa Mungu akinipa nafasi kadiri tutakavyoendelea nitakuwa najaribu kueleza. Kuna mbinu nyingi za kumshukuru Mungu. Ziko 3 au 4, 5. Mbinu ya kwanza ni ya kumsifu na kumwabudu. Kumsifu alafu kuna kumwabudu. Alafu kuna mbinu ya sadaka. Hiyo pia ni ya juu kidogo, kwa sababu huwezi ukamshukuru Mungu kwa mikono mitupu. Kuna sadaka inaonyesha kama ishara ya shukrani. Hiyo tutaongea wakati mwingine. Lakini leo amesema pale itasikika sauti ya nini? Yeremia 30, itasikika sauti ya shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache. Yesu alijua hii siri, alipoona ile mikate michache ili izidishwe, dawa ni kufanyeje? Kushukuru. Inaweza ikawa unapita kwenye changamoto kubwa. Mimi nakwambia hii ni password. Mtafute mtu mwenye moyo wa shukrani, muone maisha yake. Tafute mtu aliyojaa shukrani, moyo wake umemiminika kwa Bwana. Mwangalie huyo mtu, atatoka kutoka utukufu kwenda utukufu. Hizi ni siri za kiroho. Kumwabudu Mungu hivi ni siri ya kiroho. Na mnanijua mimi huduma yangu imejawa na praise na worship. Shaka yawa. Nataka nipate mtu mmoja leo ambaye atamshukuru Mungu kutoka ndani ya moyo wake. Yupo huyo mtu mmoja hapa usiku wa leo? Dada wewe utamshukuru Yesu. Hebu yupo mtu mmoja hapa ambaye atamshukuru Mungu usiku wa leo kwa namna ya pekee kwa dakika chache tulizonazo? Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Nakupa kwanza dakika 3 kabla sijaanzisha wimbo wa kumwambia tu Mungu asante. Achana na yale ambayo aliyafanya, sawa? Achana, nimekwambia shukrani ni password ya kiroho. Nataka wanakwaya, wapiga vyombo, deliverance, ushers, yeyote
Tunamshukuru Bwana. Asante Yesu. Tukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Katika uwepo huu wa Mungu, chukua kile ambacho umeandaa kwa ajili ya kumtolea Bwana. Asante. Endelea kuunganisha moyo wako na hiyo sadaka kwa Bwana. Unajua ni nini Bwana anataka kufanyie. Sema kitu kwenye sadaka yako. Katika uwepo wa Mungu, mwambie Mungu kitu. Kama ni moyo wa ibada zaidi, mwambie. Kama ni kwa habari ya afya yako, mwambie. Kama ni kwa habari ya familia yako, mwambie. Mwambie yupo hapa Mungu wetu. Endelea kumweleza. Ukimaliza kumweleza, unanyanyuka taratibu, ipeleke sehemu husika.
Naomba mtiwe radhi kidogo, tuko nje ya muda, lakini tunamaliza muda si mrefu. Amina. Naomba tusikilize matangazo machache. Jambo la kwanza, nawashukuru kwa uwepo wenu mahali hapa. Asanteni kwa kuja, maana bila ninyi sisi tusingeweza kuwa peke yetu. Japo ibada tunaweza kufanyia popote na hata ukiwa peke yako, lakini Mungu anasema kwenye neno lake, walipo wawili watatu na yeye yupo, si ndio? Naye yupo hapa, tumekusanyika, hatujakusanyika bure. Jambo jingine, naomba kutambua uwepo wa wageni. Tunapenda wageni. Hii huduma tunafanya kila mwanzo wa mwezi, Jumapili ya kwanza ya mwezi. Kama wewe ni mara yako ya kwanza, huu tunaenda kumaliza mwaka wa pili mwezi wa 11. Kama leo ndo mara yako ya kwanza toka tumeanza, naomba unyooshe kidole. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza, yani hujawahi kufika. Naona kama sura ngeni alafu hamtaki kunyoosha. Usiogope, huwa hatuibi wageni, tunapenda wageni. Nyooshe tu vizuri hivi. 1, 2, 3, 4, 5. Hebu tupige makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya wageni. Aliyekaa karibu, mkaribishe mgeni, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Huwa tunakutana hapa kila Jumapili ya kwanza ya mwezi. Basi wageni wetu karibuni sana. Kuna dada mmoja alikuwa pale, alikuwa anaandikisha wageni. Naomba wakati kama mlivyokuja nyuma hamkumkuta pale, naomba wakati wa kuondoka muonane naye. Tunachukuaga jina na namba za simu kwa ajili ya kukuhabarisha tena, kukukumbusha kwa habari ya huduma inayofuata. Amina. Kwa wale wageni wote mtapitia pale uandike jina lako na namba ya simu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwezi uliopita tuliwatangazia kwamba tutakuwa na shuhuda, japo tuko nje ya muda. Hebu nitambue kuna mtu mwenye shuhuda, yani ana jambo ambalo anaona akiondoka nalo bila kusema italeta shida, lakini tujue pia shuhuda huwa zinajenga. Kuna mtu ana cha kumshuhudia, kushuhudia kwa kupitia huduma hii tunayofanya kila mwezi, kuna kitu Mungu amekutendea. Hakuna hata unavyopumua. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna, hakuna eh? Ila yapo mengi. Hata hivi tunapumua ni ushuhuda tosha kwamba ni Mungu ametufanyaje, ametuwezesha. Amina. Kwa hiyo tumshangilie Mungu kwa makofi mengi. Huduma ijayo tutafanya tarehe 3 mwezi wa 9. Mwambie jirani yako tarehe 3 mwezi wa 9. Karibu tena tarehe 3 mwezi wa 9. Kila mwezi una namna yake, namna ambavyo umeona leo sivyo ilivyokuwa mwezi uliopita na miezi mingine na sivyo ambavyo utaona mwezi ujao. Kwa hiyo usichoke kuja, njoo, endelea kukaa magotini pa Mungu. Mungu naye anaendelea kutuhudumia. Kuna mtu mmoja anaitwa Yohana Bulandi, yupo? Yohana Bulandi yupo? Hayupo. Steven Epaphras yupo? Jamani, wenye hayo majina hawapo? Basi tutaka tule keki kama hawapo. Tutakula mwezi ujao. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la mwisho, tarehe 5 mwezi Wa 11 tutaadhimisha mwaka wa pili toka huduma hii imeanzishwa. Tunahesabu hii miezi, tunahesabu mwaka, sio kwa nguvu zetu, ni kwa neema ya Mungu. Pia kuna watu ambao Mungu anawatumia kusapoti huduma kila mwezi. Naona vyombo tumekodi, ngoma, magitaa, kila kitu. Hawa wote wanahitaji pia nauli ya kurudi huko walikotoka. Niwashukuru wale ambao Mungu anaendelea kuwagusa mara kwa mara, naendelea kutoa. Mungu azidi kuwabariki. Lakini kwa nini nimehitaji tarehe 5 mwezi wa 11? Grace, naomba uniletee hiyo mfuko. Tarehe hiyo 5 mwezi wa 11 tunapoenda kuadhimisha mwaka wa pili wa hii huduma, kuna jambo moja la muhimu sana ambalo tutatamani tulifanye. Inawezekana msio mmetuchoka sisi, sababu sisi ndo tunakuwepo hapa kila mwezi. Labda mngependa pia kupata wageni. Wangapi wangependa kupata wageni wajumuike na sisi? Wengine wanataka sisi sisi. Haya. Nyosheni basi. Wangapi wanataka wageni? Haya, ambao hatujaonyesha ina maana hatutaki wageni. Tumsifu Yesu Kristo. Timu Divine mmeona hii? Nanyi ongeeni tu shauri yenu. Mmeona lakini ima mnasikiliza? Ndugu zangu, nimewauliza hawa ndugu, huenda wametuchoka sisi, kila mwezi wanatuona. Je, wangependa waone timu nyingine? Wamenyoosha watu wanne.
Hatujakuelewa.
Hamjaelewa. Narudia tena. Sisi tunakuwepo kila mwezi.
Ndio.
Wangapi wangependa kuona timu nyingine inakuja hapa kuhudumu, au tuendelee sisi sisi?
Muendelee nyinyi.
Eh?
Muendelee nyinyi wenyewe.
Tuendelee sisi. Aya, tumsifu Yesu Kristo. Aya, tunashukuru kwa kuendelea kutuamini. Endelee tu kutuombea, changamoto ni nyingi lakini Mungu ni mwema. Ila hapa nina kadi 12. Kadi kumi na ngapi? 12. Sijui hata ni kwa nini ziko 12. Kama idadi ya mitume 12. Mitume wangapi? 12. Hizi kadi nilizitengeneza mwanzo kabisa ilipoanzishwa hii huduma. Fika mahali nikawa tu nimezidampu, nimeziacha hapo. Alafu wakati naongozwa kuzitafuta nimezikuta ziko ngapi? 12, kama mitume 12. Namuuliza Mungu, sasa nafanyaje? Jambo ni hili. Kwa hiyo tarehe 5 ya mwezi wa 11 ambayo tutatimiza mwaka wa pili, kuna vitu ambavyo tungetamani kuvifanya na vitagharimu pesa. Msifu Yesu Kristo. Vitagharimu pesa na hatutakuwepo sisi tu, tutakuwepo na wengine. Unajua kuna ambao kila mwezi tunakuja, yani ndio imeshakuwa ndo maisha yetu ya kumwabudu Mungu, si ndio? Tamani na wengine ambao hawajawahi kuonja hiki kitu waweze kuonja. Kwa hiyo kuna wengine tutawaalika watu wengine pia kwa mwaliko maalum. Mwambie jirani yako mwaliko maalum. Tutatamani wajumuike na sisi tumwabudu Mungu pamoja. Kwa hiyo nilikuwa naomba watu 12. Naomba mjiandae kwa karatasi hapo, 12 ambao wako tayari kuchukua hizi kadi. Kila mmoja anachukua moja moja. Ukitaka kuchukua mbili, unamchukulia mke wako, unamchukulia mume wako, ni wewe. Tuna mwezi wa 8, tuna mwezi wa 9, tuna mwezi wa 10. Miezi hii ni mingapi? Mitatu. Kwa hiyo ukichukua hii kadi utajua, utamuuliza Mungu ufanye nayo nini, atakuelekeza cha kufanya ndani ya hiyo miezi mitatu. Lakini at least ikifika tarehe 30 mwezi wa 10 ziwe zimerudi, ili hiyo tarehe 5 mwezi wa 11.
Tunapoadhimisha mwaka wa pili tuweze kupata tuweze kuadhimisha vizuri hiyo siku iweze kuwa nzuri zaidi. Amina. Kwa hiyo naomba wale ambao wako tayari kuchukua hizi kadi, chochote Mungu atakapokugusa wewe utatoa. Au mwingine akasema mimi naomba niweke 200,000, 500,000, milioni, wewe tu. Lakini mimi ningesema ambao wanaweza kuweka 100,000 moja, 12, unajua shilingi ngapi? Lakini siwezi kuwapangia. Naweza nikakwambia naomba unipe 100,000, lakini wewe una 500,000 na milioni 1. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo naomba walio tayari kuchukua hizi kadi tafadhali. Ndani kumeandikwa hivi. Imeandikwa mchango wa kusapoti huduma usiku wa kumwabudu Mungu, Yohana 4:23. Beata Costantine na Divine Worship Experience Team wanayo furaha kukuomba uwe sehemu ya maandalizi ya huduma hii ya kila mwezi kwa kuchangia usiku wa kumwabudu Mungu unaofanyika Jumapili ya kwanza ya mwezi Agape Center, Mbezi Kibanda cha Mkaa, Dar es Salaam, kuanzia saa 1 usiku hadi saa 3 usiku. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo naomba wale ambao tuko tayari tunyooshe kidole. Pigie makofi mama hapa. Naomba mmoja aje na kalamu, unachukua jina na namba ya simu, na hii inemu kama kadi namba 1. Namba 2 tafadhali. Mimi hizi kadi sirudi nazo, taziacha hapa kanisani nisipopata wa kuzichukua, kwa sababu nishaelekezwa nizilete huku. Namba 2 huyu hapa. Njoo muandike jina na namba yake ya simu. Kadi namba 2. Namba 3. Jamani, nani hataki kuwa miongoni mwa wale mitume 12 kwenye hizi baraka? Namba 2 yule kule. Namba 3. Namba 3 huyo hapa. Hamna mwingine mwenye kalamu hapo anaweza kusaidia haraka? Tuko nje ya muda. Namba 4. Nilikuwa sijakuona baba. Mungu akubariki. Barikiwe. Namba 5. Kadi namba 5 jamani. Okay. Ima naomba mpe yule pale namba 5. Namba 6. Hizi kadi sirudi nazo. Namba 6, Mama Jori, nimefurahi kukuona. Ubarikiwe sana. Asante. Namba 6. Wewe nilikuwa namba 7 eh? Oh. Namba 7. Namba 7 jamani. Namba 7. Namba 7, namba 7, namba 7. Witi. Namba 7 unajua namba kamilifu. Shauri yako. Kaka Judith hapa barikiwe. Namba 7. Namba 8. Sirudi na kadi hata moja nyumbani. Namba 8 jamani, zimebaki 4.
Namba 8. Uti umeruka ile namba yako, shauri yako. Namba 8. Au nisiondoke. Tunamalizia. Mungu awabariki. Namba 8. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nisiwachukulie muda sana, lakini naamini Mungu ataendelea kutuwezesha sote. Amina. Ukienda kuguswa utaifuata, utaikuta hapa. Sawa. Inawezekana saa hizi Mungu bado hajakuruhusu kuichukua. Namba 8 umefika? Umeishia namba 7. Juti umemwandika? Haya. Tusimame tuahirishe. Hizi zibaki zina wenyewe. Nimesema sirudi nazo. Samahani kwa kuchukua muda wenu sana, lakini Mungu bado ni mwaminifu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usilinde tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtupu wa baraka. Amina. Basi kila mmoja amshukuru Mungu na akabidhi safari ya kurudi nyumbani mikononi mwake. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunalitukuza na kuliinua jina lako. Asante Mungu, maana unaishi na unatawala. Asante kwa uwepo wako mahali hapa. Asante kwa namna ambavyo umetuhudumia kwa namna ya pekee. Asante kwa kila mmoja uliyempa kibali kutoka kwenye familia yake na kufika mahali hapa. Tunalitukuza na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya watumishi wako. Asante kwa kila kitu ambacho tumekifanya mahali hapa, kwa sababu wewe ndio umetutegemeza Bwana, si kwa nguvu zetu wala akili zetu. Katika jina la Yesu tunaachilia mikononi mwako safari yetu ya kurudi nyumbani. Mungu, tunaomba uendelee kuwa pamoja na sisi, utuongoze, utupiganie na utushindie, e Bwana. Achilia damu ya mwanao Yesu Kristo katika vyombo vya moto ambao tunaenda kutumia, ikawe ulinzi kwetu na vile vyombo ambavyo tutatumia, tukafike salama. Tunaachilia pia mwezi ujao mikononi mwako, ambayo itakuwa tarehe 3 mwezi wa 9. Mungu, tunaomba kwa neema yako ukatujalie afya njema na kibali, tukaweze kufika tena hapa kwa ajili ya kulitukuza jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu.